Kuna hizi hapa tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hasa huko X, mara baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kuweka hii hapa picha ambapo viongozi wa ACT Wazalendo walimtembelea ofisini kwake na wamezungumza mengi ambayo kama ambavyo Tundu Lissu amesema hapa. So ameposti hapa picha ambapo hapo anaonekana Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, pamoja na Ismail Jussa Ladhu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. So Lissu ameandika, nimepata heshima ya kutembelewa ofisini na Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, na Ado Shaibu, katibu mkuu. Tumepata fursa ya kujadiliana juu ya hali ya kisiasa nchini na wajibu wa vyama vyetu kuongoza mapambano ya kidemokrasia yanayotukabili. Umeelewa vizuri, picha ndo kama hiyo ambavyo unaona hapo. Huyu anasema good move. Okay, huyu anasema tukisema no reforms no election, tunachokitaka ni hiki. Congratulations ACT Wazalendo, Ado Shaibu, Ismail Jussa, ninyi ni beacon of hope kwenye demokrasia ya nchi yetu. Huyu anasema kwa nini Chadema haijawahi kuwa na mwenyekiti Muislamu? Akaweka alama ya swali hapo. Huyu anasema tunatarajia mwelekeo wa pamoja kwa maslahi ya taifa, mwelekeo utakaosaidia kuiondoa CCM madarakani. Mtu yeyote atakayejaribu kukwamisha mwelekeo wa pamoja wa kukabiliana na CCM tutamuhesabu kama msaliti anayetumiwa na CCM kuhujumu upinzani. Hashtag mwaka wa mapambano, hashtag CCM must go. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema mnaona peke yenu hamtoweza, mmeona bora ukatafute nguvu ACT. Akaweka emoji za kucheka. Sema sio mbaya, maana kwa ule moto wa Mama Samia bila kuungana hamtofikia hata chembe. Umeelewa vizuri. Huyu anasema nakumbusha moja ya ahadi zako ni kushusha ruzuku. Je, lini zitaanza kuja? Mbili, wale waliokuletea hela za Abduli lini unawafukuza? Sasa unayo mamlaka ambayo haukuwa nayo before. Tatu, utafute kazi ya kufanya. Hiyo nafasi haina mshahara, gari, mafuta wala posho. Elewa vizuri, ameweka picha ya Tundu Lissu hapa na kumkumbusha mambo. Wanasema nikikumbuka siku ile napata taarifa niko ofisini kuwa umepigwa risasi, niliumia sana. Nikamwomba Mungu, machozi yakinilengalenga kwa Mungu, kuwa Mungu na kuomba mpe huyu baba nafasi nyingine ya kuishi, na Mungu akatenda. Na leo tunamuomba tena Mungu kuwa hawa wadhalimu watiwe mikononi mwako. Huyu anasema Watanzania ni wangapi wamefurahi kuwaona hawa miamba pamoja, na wengine wanatamani waunganishe nguvu. So wameweka hapo watu wapige kura. Waungane, nimefurahi sana ni asilimia 85.4, sijafurahi ni asilimia 14.6. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo wengi wanapenda waungane, ambao wanasema wamefurahi sana. Wanasema Mheshimiwa Tundu, nakuomba agiza viongozi wa kanda na mikoa, wilaya na majimbo washuke chini kwa ground, hasa katani kuamsha watu. Naongea haya from experience. Nimetokea mkoa mmoja juzi kanda ya Ziwa. Hali si shwari, mori ya watu iko chini sana. Yeye amezungumza hivyo na kumkumbusha hapo Tundu Antipas Lissu. Huyu anasema naomba usisahau kwenda kumsalimia Mufti wa BAKWATA angalau kwa dakika moja tu. Katika mapambano haya tupaswi kumwacha yeyote nyuma, ni lazima tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja. Nimefarijika kumwona makamu mwenyekiti leo Arusha akienda kuwasalimia viongozi wa dini ya Kiislamu. Okay, anasema badala uwaunganishe wanachama wako wenye vidonda vya uchaguzi, wewe uko bize na ACT ambao wako mbioni kushika usukani wa kuwa chama kikuu cha upinzani. Yamezungumza hivyo. Huyu anasema protests za kiharakati ndani ya chama hazijawahi kujenga kamwe. Kampeni zilizoongozwa Maria Sarungi ambao hawapo nchini, wao wanabaki kuwa keyboard warriors. Mbowe amekilinda chama wakati wa Magufuli huku wenzake wakiwa wamekimbia nchi, lakini leo wanaona si mali kitu. Okay?
So huyu ameweka clip hii na kutagi hapa Ismail Jussa na Ado Shaibu hawana kona kona, wamenyooka sana. Kwa hiyo ndo hivyo, hizo ni comment za wadau kuhusiana na hiki ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekiposti, mwenyekiti wa Chadema. I don't know kama wanaunganisha nguvu, lakini ndo hivyo wamekutana kwa ajili ya kuzungumza, na Tundu anasema wamezungumza, wamejadiliana juu ya hali ya kisiasa na wajibu wa vyama vyao kuongoza mapambano ya kidemokrasia yanayowakabili. So it is what it is. Labda tutegemee jambo kubwa ambalo alisema atalitangaza ni muunganiko wa ACT Wazalendo pamoja na Chadema. Tuendelee kusikilizia. Hii hapa ni VOT Media. Komenti yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.